Na kusabai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Haleluya, kwa kuwa Mungu anatupenda. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka siku ya leo, tukapate kusikia kutoka kwake Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo alikuwa ameandaa ili tukapate kusikia. Fungua nafsi yako, fungua roho yako ili Mwenyezi Mungu akazungumza na sisi kwa njia spesheli. Naamini ya kwamba uko salama, naamini ya kwamba utaungana pamoja na sisi. Teua dakika zako chache ili tukapate kusikia kutoka kwa huyu Mungu na kupitia kwa mtumishi wake ambaye amemwandaa siku ya leo.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako kipendacho. Kipindi ni Manyunyu ya Baraka asubuhi, na runinga yako uipendayo, runinga ni ya Undugu. Ni tumaini langu kwamba umekuwa na usiku mwema na Mungu amekulinda usiku kucha. Basi leo ni wikendi, anajua kwamba wengi wameamka ili kujitayarisha kuelekea shughuli za maharusi, shughuli za hapa na pale na shughuli za mipango tofauti tofauti. Lakini kabla hatujaelekea mahali tuendako, hata wengine wanapoelekea kanisani wanasabato, tulipokea neno la Mungu na ili kwamba tukaweze kuwa na wikendi murwa tukiwa tumejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu na tukifurahi ndani ya Yesu Kristo. Basi kabla hatujalipokea neno la Mungu asubuhi ya leo, ningependa tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, akushukuru, nasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tuendapo kumalizia wiki, tuomba Bwana mfalme ukazidi kutusaidia, kwa sababu tunakaribia kumalizia hii wiki. Tunaomba Bwana ukatuongoze, na tunasema ni asante kwa yote ambayo umetutendea tangia Jumatatu hadi leo Jumamosi. Asante, twasema asante, twaliinua jina lako na twalitukuza kwa sababu wewe ni Mungu ndani yetu. Bwana utuongoze na utuongoze katika neno lako, na ili Bwana tuone mtazamaji akibarikiwa na akizidi kuinuliwa, tutakushukuru na kusema asante. Uwe pamoja na mtumishi wako, na ili kwamba niendapo kulinena neno lako Bwana ukanijaze na nguvu zako na Roho wako Mtakatifu akaniongoze, kwa sababu wewe ni Mungu. Uwe pamoja nasi na ukatushike mkono, na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu naomba na kuamini, amina. Basi mpenzi mtazamaji, jina langu ni Stefano Muli Kivuva kutoka ABC Kikambuani huko Milimani Veti. Na asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Petro wa kwanza, mstari ni ule wa Petro wa kwanza mlango ni ule wa 5 na mstari wa 10 na hadi ule wa 11, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo, mada yetu ikiwa ni Mungu aliyetuita. Mungu aliyetuita ni mkuu. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uwezo unaye yeye hata milele na milele. Amina. Mpenzi mtazamaji, mtumishi wa Mungu Petro aliandika akijua kwamba na akielewa yale mateso ambayo yanakutana na Wakristo, kwa sababu wakati Mungu alituita katika huduma hakutuhakikishia usalama wa kuwa hatutakaa katika usalama siku zote, lakini alihakikisha katika yale mapito ataleta usalama wake na tutaweza kuona. Nadhani umenipata. Na hakutuahidi ya kwamba tutakutana na mateso na hatakutana na mambo mabaya. Hakuahidi maji hayatakuwa, mawimbi hayatakuwa, lakini akasema katika yale mawimbi atajidhihirisha. Bwana Yesu na asifiwe. Na Petro alikutana na mateso. Hata unakumbuka wakati wa kufa kwake alitunduka msalabani, lakini akiwa chini, kwa sababu walimchukua. Wakati ule kulikuwa na mateso ya mitume, Na mitume waliteswa sana. Wakumbuka Yona vile alivyouawa na kichwa chake kikawekwa katika sahani. Wakumbuka wengine walichomwa kwa moto. Wakumbuka Petro vile alivyoteswa na hata akatundikwa akielekea chini, kwa sababu aliwaangiza msiniue na kunitundika kama Yesu Kristo, kwa sababu yeye alijua Yesu Kristo ni nani. Unakumbuka mtumishi wa Mungu Paulo, mtume Paulo, vile alivyoteswa wakati wa Baraniro na baadaye wakamuua mtume Paulo, kwa sababu Mungu alikuwa amemtia neema nyingi sana Paulo. Na ndio sababu hapa mtumishi wa Mungu anasema Mungu aliyetuita katika utukufu wake wa milele katika Kristo, akiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Bwana Yesu na asifiwe. Katika mateso na katika magumu ambayo tunapitia, Mungu wetu ni wa kututia nguvu. Lile ambalo Mungu anafanya ni kutia wapendwa nguvu za kuendelea. Oh, haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Katika yale magumu na vita ambavyo unakutana navyo, mpenzi mtazamaji, Mungu atakutia nguvu ili kwamba ukaweze endelea, hata kama utajihisi mnyonge, kama vile wana wa Israeli walivyofika mahali wakajiona wanyonge. Mungu atakutia nguvu na utaweza kuendelea, na utazamia na utakufia pale, bali Mungu atakuinua kwa sababu anakuita mwana wake, na kila wakati anakujali na ananijali. Atakutia nguvu za kuweza kuendelea kupambana, kwa sababu Mungu wetu hashindwi, na mwishowe utakuja kuwa mshindi. Oh, haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Sijui ni magumu gani ambayo unapitia mpenzi mtazamaji. Sijui ni shida gani ambazo unakumbana nazo. Pengine ni shida za kazi, pengine ni matatizo ya kinyumbani, hauna amani. Mungu akutie nguvu. Hilo ndilo ombi langu, na akusaidie. Na leo unapotoka na kuelekea katika shughuli zako, ujue kunaye Mungu ambaye hutia watu wake nguvu kila wakati, na akusaidie katika mambo yote, ili kwamba unapotoka, kitu cha kwanza ujue kwamba amekuita katika utukufu wake, na wewe ni mwana wa utukufu wake Mwenyezi Mungu, na atakusaidia. Na katika yale magumu na mawimbi ambayo unakutana nayo katika njia, yeye atakusaidia, atakushika na mkono wake wa kuume na utaanguka. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa sababu gani? Uwezo unaye yeye Mungu mwenyewe hata milele na milele. Amina. Mungu atutiaye nguvu akutie nguvu. Ukiwa pale kitandani, unagaragara pale kitandani kwa sababu ya maumivu, Bwana akutie nguvu, Bwana akuneemishe, Bwana akuongoze na akutie rehema na fadhili zake zikawe juu yako. Mpenzi mtazamaji, Bwana akuongoze, Bwana akutie rehema, Bwana akutie nguvu za kuweza kuendelea. Ule ugonjwa uko nao mpenzi mtazamaji hautakumaliza. Ulikuwa umepanga kwenda katika sherehe fulani ile weekendi, lakini ukaungua. Na kuambia mpenzi mtazamaji, Mungu atakuponya na Mungu atakushika na mkono wake wa kuume. Ule ugonjwa waliokuja kwa kuangalia, wengine marafiki wakasema hautapona. Natamka leo asubuhi kwamba utapona katika jina la Yesu Kristo, na shughuli zako zitaendelea na mambo yako yataendelea. Wale ambao wanakuona Ukiwa huwezi katika yale mafanikio yako ambayo uko nayo, na kuambia ya kwamba kunaye atutiaye nguvu milele na milele, naye si mwingine bali ni Mungu, naye ni Mungu mwenyewe ambaye ni muumba wetu, ambaye anatutia nguvu wakati wanatuona tukiwa wanyonge. Bwana Yesu na asifiwe, kwa sababu Yesu Kristo aliteswa kwa ajili yetu, na hata yale ambayo ni matatu tunayopata ni ya muda tu. Tutavalishwa taji, tutatiwa nguvu, tutatiwa rehema, naye akiwa katika kiti chake cha enzi anazidi kupatia nguvu na mwanga wa kuendelea. Hivyo mpenzi mtazamaji, usife moyo, shikilia ulingo huo na mtazame Yesu, tazame mawingu, na msaada wako utoka kwake Mungu, na Mungu akusaidie katika yote, katika yote. Bwana akusaidie, Bwana akulinde na akuneemishe. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, akushukuru. Twasema asante kwa ajili ya neno lako ambalo tumelipokea. Toa Bwana likawa la msaada katika watu wako, na Bwana ukawalinde. Na leo hii ikiwa ni weekend, wanapoelekea kanisani wana Sabato, na hata wale wengine Bwana mfalme wanapoenda katika shughuli za maharusi na katika shughuli za hapa na pale, ninawaombea kwako Bwana, ukawalinde njiani, ukawaongoze, wakaweze kuona mafanikio katika maisha yao. Asante Yesu, kwa sababu utatuwezesha na utazidi kututia nguvu za kuweza kuendelea. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu nimeomba na kuamini. Amina. Bwana akusaidie, Bwana akuongoze, na katika sherehe zote mfanye Mungu kuwa kimbilio lako na akuongoza katika nguvu zake, kwa sababu yeye ni Mungu. Shalom, shalom, shalom. Amina.
Neno lake Mwenyezi Mungu anasema kuwa ni upanga mkali, mbele nyuma unakata, una makali mengi sana. Naamini ya kwamba tumesafishwa nafsi zetu na roho zetu zimeweza kuweza kulainishwa katika njia inayofaa. Naamini neno hilo litakuwa la msaada sana katika maisha yetu. Na kushukuru mtazamaji kwa kusimama pamoja na sisi, kwa kuwa umekuwa wa msaada na umekuwa baraka kwetu. Mungu akubariki kwa kuteua wakati wako. Mungu atembee pamoja na wewe, kwani umekuwa wa baraka kwetu sana. Na hitaji la nafsi yako Mungu akakutumizie. Sina mengi hadi kesho majaliwa. Kwa heri ya kuonana.